Habari kwa habari za biashara na uchumi. Wenyeviti wa vyama vya msingi vya ushirika vya tumbaku katika chama kikuu cha ushirika KACU kwa mkoa wa kitumbaku wa Kahama mkoani Shinyanga wameitaka serikali kuongeza makampuni ya ununuzi wa zao la tumbaku ili kuongeza ushindani wa kibiashara na bei ambayo imekuwa ikibadilika kila wakati. Kwa sasa makampuni mawili ndiyo yanayonunua zao hilo, hali inayosababisha baadhi ya vyama vya msingi vya ushirika kupata hasara kutokana na makampuni hayo kuelemewa na mzigo wa tumbaku na kuchelewesha malipo ya wakulima. Mustafa Kapalata ana taarifa ifuatayo.
Wenyeviti hawa wanaona njia sahihi ni kuongeza makampuni ya ununuzi wa tumbaku yatakayoongeza ushindani wa kibiashara pamoja na kuepuka hasara zinazoweza kujitokeza.
Ni vyema ingejitahidi tutafutie wanunuzi wawe wengi ili kufanya ushindani, kwa sababu uzalishaji unapokuwa hakuna ushindani katika ununuzi, mara nyingi faida kwa mkulima inakuwa ni ndogo, kwani sauti sana sana iko kwa wanunuaji.
Mkulima anaweza akapata faida kwa sababu ununuzi wa tumbaku utakuwa unanunua kwa bei ya hali ya juu, kwa sababu kipindi cha nyuma unanunua bei ya chini. Ndio maana mkulima hawezi akawa anapata faida kwenye tumbaku, anakuwa anadidimia madeni, anashindwa kuyalipa, anaona hili sio zao, afadhali aache kulima na hiyo zao la tumbaku.
Swala la kiasi cha kuzalisha nalo ni moja ya kero kwa vyama vya msingi na kusababisha baadhi ya wakulima kuzalisha kwa kiasi kidogo kisichokidhi mahitaji yao.
Mnapofanya makisio, ina maana unatakiwa ubudget kwamba mwaka huu mkulima, wewe mkulima fulani unatakiwa uzalishe tu kilo kadhaa. Ina maana mkulima anapunguza ile mori ya kulima ili na yeye aweze kujifahaje, kujinufaisha katika maisha.
Hata hivyo, kilio hicho cha kuongeza makampuni ya ununuzi tayari kimeanza kufanyiwa kazi na uongozi wa chama kikuu cha ushirika KACU.
Tayari sasa hivi tumeiomba serikali sasa ndio inakuwa na mchakato msimu unaokuja, inawezekana tukawa tunapata na makampuni mengine ambayo yatatufanya sasa soko la ushindani liwe kubwa, kwa sababu tayari sasa swala la pembejeo tunajihudumia wenyewe.
Swala la bei nalo likaelezwa, lakini ni onyo kwa wakulima ambao hawatatunza tumbaku yao na kutegemea kupata mauzo mazuri.
Kwenye mwaka 2015-16 ni dola 2.060. Kwa hiyo inalipa vizuri kwa mkulima kama atatunza tumbaku, lakini kwa wakulima ambao hawawezi kutunza tumbaku, hawafuati utaratibu, utaalamu, ni ngumu kupata bei nzuri, wataendelea kulalamika. Kwa hiyo pia na wao kama wakulima sasa ni nafasi yao ya kutengeneza madaraja mazuri, tumbaku bora, ili iendane na soko la ushindani.
Mustafa Kapalata, Star TV, Kahama, Shinyanga.